Jina naitwa Joaquim Jones Asukile, ni mtoto wa kwanza kwenye familia yetu. Sisi tuko watatu. Nimezaliwa mwaka 91 tarehe 15 mwezi wa 6.
Naitwa Evelyn Sefania Mwasampeta, nina umri wa miaka 24. Kwetu tumezaliwa watoto wanne. Mimi ni mtoto wa pili, nina kakaangu mmoja na wadogo zangu, mmoja wa kike, mwingine wa kiume. Historia fupi kidogo kuhusiana mimi na Joaquim, jinsi tulivyokutana. Kwanza, mara ya kwanza kabisa tulikutana Efata, kanisa la Efata Mwenge mwaka 2017. Ndio mwaka ambao mimi nilijiunga na kwaya, kipindi hicho inaitwa Chipukizi. So nikamjua kama mwalimu wa kwaya, akawa anatufundisha hivyo, tukaenda baadaye tukawa ni marafiki.
Hapo nilipotokea incident ya mimi kuanza kuzoeana na mke wangu mtarajiwa. By that time nilikuwa tunazoeana sana, nilikuwa na marafiki zake tuko nao kwenye timu mule. So alipokuwa amekuja mule ndani siku ile nikamsaidia saidia vitu fulani, baada ya kumsaidia Roho Mtakatifu akaniongoza kujua baadhi ya vitu vyake fulani. Nikamuuliza, akaniambia mama yake, tukawasiliana na mama yake, nikaenda na kwao. Kwa kwanza ukaribu wa hivyo. Na akawa na ndoto ya kuanza kufanya kazi.
Muomba ushauri, ananielekeza kuhusu vitu vya kazini, jinsi ya kuapply kazi, kila kitu. So tukaenda baadaye, ilikuwa ni mwaka 2018, tukaanza urafiki, yani ile karibu, tunatembeleana nyumbani, anamjua mama yangu. From there ndo aka ni approach.
Lakini mwenzangu alikuwa yeye anasema hataki kuwa na mtu maarufu. Na kwa kipindi hicho sio maarufu, lakini angalau anafahamiana na watu wengi. Na yeye hakuwa na ndoto hiyo. So mimi nikachukua kama ilikuwa jambo gumu kwangu.
Mimi kwa sababu nilikuwa sipendi mwanaume anayejulikana, yani yuko anajulikana na watu, nilikuwa napenda wale ambao hawajulikani. So mimi nikasema sitoweza kuwa na wewe kwa sababu unajulikana, unajua watu wengi, so nikawa nahisi nitapata sababu. Then nikamwambia sitoweza. So tukaishia hapo. Baadaye akaendelea kuinsist like kwamba yuko serious na nini. Mimi nikamwambia kama uko serious nakupa miaka 2.
Simama miaka 2 sawa. Tukaenda baadaye kuna vitu vilitokeaga shida shida, ikawa it's either tuache mahusiano yenyewe au tukatishe hiyo miaka 2.
Enda, lakini hiyo miaka 2 haikuisha. Katikati baadaye nikaona yuko serious, then nikamkubalia, tukaendelea, tukawa na mahusiano.
Mahusiano yetu yalikuwa yako chini ya carpet kwa sababu hatukutaka watu wajue, though walijitahidi kuambiana na walikuwa wakiambiana sisi tunakataa.
Kwa mwaka huu mwezi wa 8 tarehe 15
Tunajiandaa kwenda ziara na mtumishi wa Mungu. Ghafla tata ibada akaanzisha mjadala kwanza kusaka wataka kwanza akaita wataka kuoa mwaka huu na kuolewa. Mimi nimetulia tu. Sema kwa sababu alikuwa anifahamu na anikumbuka. Ghafla tu akachange akaanza kusema wewe kwako yuko wapi? Wewe kwako yuko wapi?
Kusa akaja upande wetu wa uimbaji akasema ehe, nakuja kwa waimbaji. Akashuka akamfuata, huwa anamuita jina la Masikio. So akamuuliza ehe, Masikio niambie mpenzi wako yuko wapi?
Jaribu kuchenga nikamzungusha zungusha kanisa pale. Kilichosababisha nikose sasa maamuzi ya kuendelea kujitetea ni kwa sababu aliendelea kunizingatia. Hakuondoka mgongoni, yani nazunguka hivi yupo hapo hapo, nazunguka yupo hapo hapo.
Ngoja nitembelee waimbaji hapa. Wakwako yuko wapi wewe? Nini nini hivi nini? Nionyeshe wakwako hata kama sasa hivi. Kaeni kaeni. Haya, inuka. Kamchukue. Mchukue. Mfuate. Leo nakufanyia mkabala leo. Nenda kamchukue. Nenda bana, si unamjua? Nikupeleke mimi? Mimi sikupeleke. Nenda kamchukue. Haya. Haya, haya. Nenda. Nenda bana. Hebu nenda bana. Twende. Tangulia.
Hata kama hajakubali leo atakubali. Maana leo ndio ieleweke, tunamaliza kesi. Akikataa, akikataa basi tunajua huyu unafuta makaratasi. Wamechukua wenzio. Eh? Ulikuwa unamwambia mamake kwanza? Wewe kachukue binti hii. Huyu ni mama yake, so twende kwa. Unaenda kumwambia mamake kwani ameolewa mamake. Unamuogopa mama mkwe? Anaenda kwanza kuchumbia mama mkwe. Mama, nisamee sana na wewe binti yako. Mambo safi eh? Si umempenda? Sasa anaenda kuomba ruhusa. Mama hajui, atajua saa hizi. Na mimi nimefanya hivi kwa makusudi. Mama mkwe vipi? Imekuchemkia? Amekuheshimu sana, amekuja kusema mama nisamee tu, sikukuambia ila tu leo imenikuta. Pokea kwa shukrani. Amen.
Nikamwambia tu mama, Ana kaja? Ah, mtu mwenyewe ni Ana. Yeye akastuka sana, akasema Ana sio kama kaja. Kaeka mikono kichwani pale, nikamwambia najua amekuja, nataka nikwambie kwanza. Baadaye nikamgeukia mtumishi kumwambia, akaniambia kwa nini unataka kumuoa mama mkwe? Twende kwa binti. Nikamwambia hivyo kule. So tukarudi kule.
Akanitoa mbele, nikawa naogopa like sijui itakuwaje.
Akasema ndoa yenu mwaka gani? Nikamwambia sisi kwa sababu tukujipanga tutaweka mbele mbele kidogo. Akasema kama sio mwaka huu sitakuja.
So kutoka hapo tukarudi nyumbani, tukawaambia wazazi, tukafanya process zote, tukavalishana pete.
Na Mungu ameinua watu, leo jambo limefanikiwa na natarajia kuwa na familia yangu rasmi tarehe 28. Na hiyo ndoa itafungishwa na mtume na nabii ambaye alitaja lile neno. Kwa namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hicho.
Kitu ninachokipenda sana kwa Joaquim, kwanza he is smart, yani anafanya vitu vyake, na kilichonivuta kwake ni yuko tofauti na wengine, maamuzi, jinsi anavyoamua vitu, jinsi anavyoplan vitu vyake hivyo. So kidogo ni ikanifanya nione kwamba huyu kiasi kidogo yuko tofauti na wengine.
Na siku ilikuwa ni birthday yangu. Nakumbuka aliwahi kuwaza, aliwaza kununulia saa gharama kabisa. Zawadi akaniletea saa. Aliponiletea saa nikaichukua, nikaipokea kwa shukrani zote, then nikaenda nikaongezea hela nikanunua zaidi ya ile pale. Hicho kitu kwangu kilikuwa ni chanya sana. Chanya mno. Nadhani katika vitu vya msingi ambavyo nilikuwa navikumbuka kipindi hicho vilivyonishangaza ni hivyo. Maana wengi tu ni hadithi hadithi tu nyingi.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya tendo kubwa ambalo linaendelea na limeendelea siku ya leo kwa ajili ya kijana wetu, kijana wangu Joaquim Asokile ambaye tumefahamiana ndani ya huduma ya Efatha mpaka tumefika kuwa kanisa katika kempu za vijana Precious Center. Nilipoanza kumfahamu na yeye akanifahamu, akawa mtoto nikawa mama, Katika mahusia ya ujanani, maisha yake, kujiheshimu, kujitunza, kujilinda. Leo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya tendo ambalo limetokea, kwa sababu nilikuwa naambia kijana ni mtunza malighafi, binti ni mzalishaji wa malighafi, ni kiwanda cha kuzalisha malighafi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hiki ambacho kimeendelea siku ya leo, ambacho kimeweza kuleta heshima ndani ya kanisa na kwenye familia aliyotoka Joakim, na si watumishi wa Mungu ambao tumemfahamu toka akiwa kijana mdogo, akiwa anasoma mpaka amefika amemwimbia Mungu katika eneo la wakianza na chipukizi, akiwa na wenzake, dada zake. Kila wakati tulikutana naambia hawa ni dada zako, huyu ni kaka yenu, na wameishi hivyo, na nimeiona ile heshima. Ameubariki sana moyo wangu kufikia hata hatua ya leo kufunga ndoa yake, kumpata mke mwema na kupata baraka za watumishi za baba yetu Mtume Mkuu na Nabii Josephat Mwingira pamoja na watu wengine waliomlea, haswa hata viongozi wake katika eneo la Mass Choir chipukizi waliomlea, naye akawa kijana msikivu, mstahivu na mbunifu kupambana na imani hadi kufikia leo. Alikuwa akiwa wakati mwingine anakuja Morogoro, anafika nyumbani, tunaongea haya na yale, tunatiana moyo, naomba mwanangu, songa mbele, usifanye ujinga, usifanye upumbavu. Wakati mwingine anashuhudia, wakati mwingine anakuja kwa vijana kuwafundisha vijana wa kuimba. Nimeupenda utumishi wake. Na sasa anapoanza safari tena ya ndoa, kuwa na mke, najua ndani ya ndoa hii Mungu atakuwa ndio mmiliki wa ndoa hii, atatawala maisha ya Joakim pamoja na mke wake. Mimi niwatakie maisha mazuri, niwatakie maisha yenye baraka za Mungu. Ndoa yenu ikawe ni ndoa yenye makimbilio ya wengi, wakajifunze kwenu, vijana wengi, mkawasaidie wengi na mkaitwe heri na kwenu kwema, mkawe mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake mazuri, wala jani lake halitanyauka. Na Mungu wa mbinguni asiwapungukie, asikupungukie mwanangu Joakimu. Ukawe baraka siku zote za maisha yako katika nyumba uliooa, na binti aliolewa akawe baraka katika familia, na wazazi wenu wakawe na baraka za kumpenda Mungu wa Efata na kumheshimu Mungu wa Efata na kumtumikia Mungu wa Efata, wakajua iko njia iliyo sahihi. Mungu akubariki mwanangu, Mungu akubariki sana sana sana. Nakupenda, nakupenda. Karibu Morogoro, ni nyumbani. Mimi ni mama, mimi ni kuhani, mimi ni mchungaji wa kukulea uweze kuwa na maisha mazuri. Kanyaga hatua za Yesu Kristo. Ingia kwa Yesu Kristo ambaye ni mlango, na katika huo mlango ukiingia kuna malisho, utaona furaha ya Mungu. Mkawe na watoto wazuri, mkawe na elimu na nyumba nzuri, mkawe na maisha mazuri ambayo yatakuwa mfano wa kuigwa. Mungu akubariki. Bye bye. Nawapenda na wote mnaonitazama. Mungu wa Efata wabariki. Amen.
On my side, naweza kumzungumzia Brother Joakim kwa namna mbili tofauti. Kwanza kwa jinsi anavyopenda na kujali watu na kwa jinsi alivyokuwa na imani ndani yake. Let's talk about his crazy faith. Kuna vitu ambavyo akivifanya, yani unaweza kuona msee hapa bro hatutoboi, ila he's very calm, anakuwa very calm and relaxed kwamba yani hapa tunapita mdogo wangu, na anacheka. He laughs in the face of danger.
Yeah.
Unaweza kumuona hapa bro yule mtu anakaribia kupata ajali, anacheka. Okay. Yani he's a person ambaye imani yake alionayo ndani yake haiwezi kutikisika, haitikiswi na mtu mwingine.
Yeah. So true.
Kwa ndio hivyo. Kwa you can relate that story of him to the story of Daudi na Goliath. Ni yale yale tu. Ni imani yake aliyokuwa ndani yake. So that crazy faith of him kwa upande wangu imenijenga sana. Na ukizungumzia upande wa upendo wake, yani it's unbelievable. Kwa sababu he takes most of his time.
Unexplainable.
He takes most of his time kujali watu wengine zaidi ambao hawamjui au yeye hawajui, lakini kwa watu ambao labda tuseme yuko karibu nao sana, sijui nikwambieje,
Like us.
hebu toka. Kwa mtu ambaye yuko karibu naye sana, harelate naye kivile kama yule mtu ambaye ni mpya amekuja, ni mtu mpya amekuja maishani mwake, anaweza akamcomfort, akamkumbatia na kumfanya awe comfortable around him. So his love is a very extraordinary, sijui tuseme, is a very different kind of love. So I believe that he's going to make a very great father because he has been a very good brother to us.
Yeah.
He has been a very good brother to us.
Very, very.
Kwa sababu hata tukizingua ni hatuoni kwamba huyu ni mdogo wangu. Ana tabia kutufanyaga hivi.
Anamwambiaga bro, utakuja kutoboa shingo siku hivi. So hivyo he's going to make a very great father kwa sababu anajua ku take care of someone because of his love. And he has, anahisi ukiingia kwenye moyo wa kila mtu ambaye yuko karibu naye ukaupasua hivi, utaona kuna kasehemu kakiti kake hapo kameandika hapo Joaquim, Joaquim, Joaquim.
Unamkuta. I love you, brother.
Ni mwembamba lakini ndani yake ni bonge kajiti. So hivyo.
Naitwa Warda, mimi ni rafiki yake na Ana kipenzi. Ana ni rafiki yangu ambaye tumefahamiana siku nyingi tangu tukiwa wadogo, tumecheza pamoja, tumesoma elimu ya msingi pamoja, elimu ya sekondari mpaka chuo. Ana ni rafiki mwenye mapenzi ya kweli, akiwa na rafiki, akiwa na watu wengine waliomzunguka. Anapenda upendo, amani, anapenda kuishi na watu vizuri, hasa wale waliomzunguka. Anapenda upendo kwa watu wote. Kutakia heri katika ndoa yako na kutakia amani, masikilizano, maelewano. Mungu awajalie uzao mwema, ukaishi vizuri na mmeo, na kutakia kila la heri rafiki yangu.
Ninavyomfahamu Evelyn, kweli ni mtoto wa aina yake. Kwanza ni mcheshi, ni mtu wa uwazi, mpenda amani, na kwa hakika anapokosekana nyumbani, mara nyingi nyumba huwa inapoa sana. Taarifa hizi za Evelyn kuolewa nilizipata kupitia mtandaoni nilipokuwa nikiperuzi katika kanisa la Efata Mwenge, Dar es Salaam. Nikamwona mtumishi wa Mungu jinsi alivyoonyeshwa na Mungu, alivyowainua vijana na kuongea kile Mungu alichokisema, na kwa kweli mapokeo yake yalinistua, kwa sababu sikuwahi kuambiwa wala kusikia. Naamini hata wao hawakuwa tayari, kwa sababu naamini kwa mtazamo wao labda ingekuwa labda mwakani ili iweze kuja kujionyesha kwa wazazi, lakini jambo likishapita madhabahuni kwa mwanadamu kulizuia ni ngumu. Na zaidi ya yote katika hili nina furaha kubwa kwa jinsi Mungu alivyoliandaa na jinsi atakavyolifanikisha. Na mimi kama mzazi au baba nawatakia heri na baraka nyingi za Mwenyezi Mungu katika maisha yao mapya ya ndoa. Asante.
Jina langu naitwa Maclean Sefania Mwasampeta, ni mtoto wa kwanza wa kuzaliwa katika familia ya Mzee Sefania Mwasampeta, mke wake Mary John Mwakapalia. Kwa mara ya kwanza napata hizi taarifa za mdogo wangu kuolewa. Kwanza ilikuwa ni siku ya Jumapili, ambapo na clip moja ilikuwa imerushwa ambayo ilikuwa ni siku ya ibada, ambapo kwa tukio moja ambalo lilitendeka ambalo lilikuwa kidogo ni naweza kusema la kustaajabisha. Sikuweza kuamini sababu pia kwa sababu ni jambo la kimungu, kwa hiyo sikuweza kuamini, lakini kwa sababu nilijua ni wakati wa Mungu umefika, so nikakubaliana nayo, nikakubaliana na ile hali. Kwa kwangu ilikuwa ni kitu cha kustaajabisha cha ghafla, lakini baadaye nilishia na kumshukuru Mungu kwa sababu nimetoka kutoka katika madhabahu ya Mungu. Dada Evelyn Ni mtu ambaye nimekuwa naye na tabia yake kwa ujumla ninaweza kufahamu. Ni mtu ambaye ni mchapakazi, mstaarabu, anajituma, na pia ana hekima, kwa sababu nimejaribu kuona katika maisha akijaribu kuwafundisha wadogo zake pale wanapokosea na kuelekeza katika njia iliyo nzuri. Hata mimi kaka yake, hata sometimes naweza kukosea, nimekuwa ni mtu ambaye anaweza akaongea na mimi na kunirekebisha pale ambapo nakosea. Napenda kumtakia heri na baraka tele katika ndoa yake, akapata kuwa mama bora mwema, akapende watu, akapende na huyu mume wake mtarajiwa, akaishi vizuri, akapendane, hata akaweza kutimiza makusudi ya Mungu, akapende kila mmoja, hata ndugu upande mwingine, na akaishi katika baraka na furaha tele. Asante.
Naitwa Roni, ni kijana ambaye tumekuwa pamoja na Joakim kuanzia maisha ya shule. Tulisoma wote Dar es Salaam, Dar Prime pale, na tukaja tukakutana kanisani. Namshukuru Mungu kwa sababu maisha ya kanisani yametufanya tujue mengi na tuone mengi na tujifunze mengi. Ila yote juu ya yote ni kuhusu huyu bwana harusi. I say, huyu jamaa ana mambo mengi sana. Mimi namuitaga captain kwa sababu hawezi kuruhusu boti lizame. Na kitu kizuri ambacho wengi mnaweza kama mtakubaliana na mimi, ana mbinu nyingi za kusababisha mambo yaende. Nakumbuka wakati tunaanza kazi pale kwenye kikundi chetu cha vijana kanisani, alianzisha timu ya viranja na wabunge. Akawaseti kwenye makundi. Kwa na mimi niko chini ya mbunge na kiranja, mimi mambo yalienda vizuri. Lakini pia ni kijana ambaye ana maono makubwa. Namshukuru Mungu kwa sababu ya safari hii aliyoanza yeye na mpenzi wake ya maisha ya ndoa. Kitu ninachokitamka kwao, acha Mungu akawabariki, akawaonekanie sawa sawa na baba yetu mtume na nabii alivyosema. Maajabu yakatokee kama baba alivyokiri, na wema wa Mungu ukadhihirike, ili vijana wengi ambao waliona kama tulikuwa tunapoteza muda kumtumikia Mungu wakaone faida kupitia utumishi wa kijana huyu. Captain, I salute you. Wewe na mpenzi wako, Mungu awabariki katika safari yenu ya maisha ya ndoa. Amen.
Kwa majina naitwa Beauty Beraldo Kiwele and I'm here to talk a little bit about Joaquim and Anna. Ni watu ambao nimewafahamu for some times now. Nikianza na Joaquim, ni mtu mzuri ambaye anampenda Mungu and is a hardworking. Amekuwa mwalimu mzuri kwa mambo ya muziki and sometime about life. And about Anna, she is a real good girl, very humble, kapole, akana mambo mengi. So kwa hayo machache ambayo nimewaelezea, nipende kuwapongeza kwa ajili ya siku yenu nzuri ambayo Mungu ameandaa kwenu, and ikawe siku ya baraka. Mungu akaifanye ikawe siku nzuri, mkawa na happy marriage, ikawe ya mfano and all of that. And nipende kuwapongeza. I will wish to be there, ila Mungu awabariki. Happy marriage.
Hi, Anne. Well, in this journey you're about to start, I'd like to wish you all the best. You're a good person, you're a caring person, you're a God-loving and a God-fearing person. That's what me and you, that's what kitu ambacho kilitu connect mimi na wewe. It's your love and your fear of God and the way you're not scared to express it. So, ninakutakia all the best in this journey. I wish you all the best. I wish you God's blessing, God's angel to surround you.
You have your parents, you have good people around you. Be like them and be better than them. So Mungu akubariki, Mungu akutangulie, tunakupenda sana, and thank you for always being there and be who you are, but a better version of who you always are. Hongera sana. Mwah. I love you, darling.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Leo ni siku nzuri kabisa ambayo Mungu ameifanya. Hakika tufurahi na kushangilia. Hongera sana mdogo wangu Joakim Jones mwana wa Asukile. Hongera sana, ninakupa pongezi zako nyingi sana. Hakika Mungu amefanya yaliyo mema sana. Nakumbuka nimemfahamu Joakim tangu mwaka 2008 ambapo alikuja na kujiunga na timu ya waimbaji wakati nilipokuwa nikiongoza waimbaji katika kituo cha Mwenge. Ni kijana mzuri sana ambaye alikuwa msikivu, alikuwa ni kijana anayependa kujifunza, asiyekata tamaa. Na tunaona matokeo ya ile tabia aliyokuwa nayo. Joakimu tangu amekuja katika alipojiunga pamoja na waimbaji alipokuwa kwenye timu ya Chipukizi, tunaona jinsi gani ambavyo alizidi kutafuta kujifunza kila wakati, na alitamani kufika mbali na alitamani kupiga hatua. Tunaona mpaka hata leo mahali ambako Mungu amemfikisha, hata kwenye eneo tu hilo la mziki, amekuwa na uwezo mkubwa zaidi kuliko ule ambao alikuwa nao hapo mwanzo, kwa sababu alitamani, alikuwa ni mtu ambaye anapenda kujifunza zaidi na alikuwa hakati tamaa, alikuwa na moyo wa kujifunza na wa kumpenda Mungu. Na kitu kingine ambacho Joakimu amekuwa nacho ni kufanya kazi ya Mungu kwa shukurani, pasipo kungoja au kujua kwamba nitapata nini au nitapewa nini. Ni kitu ambacho Mungu amemjalia hiyo neema, ameijua mapema kwamba katika uimbaji, iwe ni katika mziki, anafanya kwa shukurani, na kupitia hicho tunaona matunda yake. Hakika kwa Mungu hakuna kupoteza. Ninachoweza tu kusema kwamba kwako Joakimu, endelea kumtumikia Mungu wako kwa moyo wa shukurani, endelea hivyo hivyo, endelea kumpenda Mungu wako mpaka katika ndoa yako, endelea kumheshimu Mungu wako, na ninajivunia wewe kwa sababu sijawahi kusikia habari mbaya kuhusiana na wewe katika ujana wako mpaka hata leo hii unaingia katika ndoa. Endelea kushika hiyo imani, endelea kutunza wokovu wako, endelea kuitunza hiyo status yako. Ninaamini Mungu atazidi kukushangaza zaidi ya hivyo ambavyo amekushangaza. Niwatakie heri wewe pamoja na mpenzi wako. Ninajua Mungu ni mwema, atazidi kukupa maisha mazuri yenye furaha na mafanikio na baraka tele. Mungu azidi kuwabariki.
Haleluya, haleluya! Tazama, ni siku nzuri sana, siku ya furaha, siku ya kufurahia, siku ya kushangilia, vigelegele, ndelemo. Watu wana shauku ya kuona mambo yanayoenda kutokea ambayo yanaenda kusababishwa na kijana wetu Joakim. Labda nielezee tu kuhusu kijana huyu Joakim toka nilipomfahamu kuanzia mwaka ule 2008 alipofika pale Mwenge. Kiukweli kijana amekuwa ni mfano wa kuigwa na vijana wengine, kwa sababu toka amekuja mahala pale hakuonesha kurudi nyuma. Alionesha ana kitu ndani yake, ana shauku ya kutaka kujua, ana shauku ya kutaka kujifunza. Alikuwa na bidii ya kujifunza kile alichojifunza, na saizi imedhihirika kwamba kila mtu anaona kile alichokifanya. Amekuwa mtu ambaye anasaidia wengi katika uimbaji, anawasaidia wengi kwenye music, lakini sasa amekuwa mtu mzima, anaoa sasa Joakim. Mimi kiukweli, mimi na familia yangu tumefurahi sana, maana tulikuwa sehemu ya kumlea Joakim katika kumfundisha, na alikuwa msikivu, alikuwa anaelekezeka, akifundishwa anaelewa, ni kijana mtiifu. Kwa hiyo leo amekuja kuonekana ni kijana ambaye wa kuigwa. Niseme tu nirudi kwa Joakim, hicho ambacho Mungu amekupa, Mungu amekupa zawadi, anakupa mke sasa. Wewe umekuwa mtu mzima, na mimi niseme tu kwamba kama kaka yako, kile ambacho Mungu amekupa, hebu kakitunze hicho.
Kwa sababu ulionyesha tangu mwanzo kwamba wewe ni kijana ambaye unafaa kuaminiwa. Hebu dhihirisha hilo hata katika familia yako, wewe na mpenzi wako na familia ambayo Mungu anaenda kuwatanua, kuwajaza. Mungu awabariki katika maisha yenu, awape furaha, amani, awape mafanikio ya katika roho hata katika mwili. Nasi tutafurahi tukiona mnaendelea kupanuka, mnaendelea kunenepa, mnaendelea kukua. Mungu awabariki. Niseme tu muwe na maisha mema katika hiyo ndoa yenu, ikawe na furaha na amani. Mwah! Barikiwe.
Joachim is our brother, our lovely brother. Na leo tunataka tumuongelee kaka yetu mpendwa. First of all, we love you so much. Yeah. When talking about Joachim, he's a very smart person, genius. Yani it's difficult to talk about him kwa sababu ni mtu ambaye neema ya Mungu kwake imekuwa ni kubwa sana. He knows how to live with everybody, kutuelekeza kwa upendo. Anaishi na sisi utafikiri tumezaliwa naye tumbo moja, kumbe we just met at church. All in all, naweza nikasema brother, tunakupenda. Neema ya Mungu iliyo kwako acha izidi kuwa nyingi sana huko unakwenda katika safari yako mpya ya maisha. Acha God akazidi kukuonekania zaidi alivyokuwa anakuonekania. We are praying for you. Siwezi kuacha kusema we love you, bro.
My name is Benson Bahati,
My name is Anne Abigail Bahati.
and my uncle is called Uncle Joachim.
My uncle is called Uncle.
And he was our piano teacher.
Yeah, but before that, our cousins introduced us to him, and he used to buy for us juice and biscuits.
They were really yummy because it was like a gift when you get something you like to the piano or when you play a good song. It gives you like a gift, so it was very yummy.
He was a good teacher.
He taught us very much about piano.
He even tried to teach Benson about guitar.
And I very, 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 very like it that he's getting married.
Me too. I wish him a nice marriage.
And I wish him a nice life. He lives nice with his wife. We pray to God that Uncle Joachim and his wife, his future wife, has a good life, nice children,
Yeah, good place to live.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Mimi kama dada yake Evelyn wa kazini naitwa Happy. Napenda kumtakia mdogo wangu kila la heri katika safari yake mpya ambayo anaianzisha. Mungu azidi kumzidishia. Karibu kwenye club. Mungu akuzidishie, akubariki, akuongezee neema, ukafanyike kuwa mama bora kwa familia na mke bora, ukawe mtoto mpya kwenye familia mpya ambaye unazidisha neema na baraka. Nakuombea kila la heri mdogo wangu, nakupenda sana.